Nihabarishe Wakristo wote wa Tanzania, Afrika na duniani. Nigonge sigonge? Yuko mtu mmoja akachumbia msichana. Alivyochumbia, badala ya kumwoa akalala na picha. Ameoa au kuoa? Ameoa au kuoa? Kwa hiyo biashara inayofanyika Tanzania, Afrika na duniani kwa Kristo ni kama hivyo. Badala ya kuwa na mke wakalala na picha. Wakalala na picha. Kwa hiyo Mungu haabudiwi, bali Yesu ametukanwa. Ile laana iliyofanyika kwa ile Yuda Iskarioti kumuuza Yesu na kugawana ile vazi lake, ile ile ndio inaendelea katika ulimwengu wa roho. Wako kwa mfano wa taua, lakini sio taua. Wako mfano wa kondoo, lakini si kondoo, ni mbuzi. Ni mbuzi. Yako mfano wa ngano, lakini sio ngano, bali ni magugu. Ni gonge sigonge? Ili Tanzania ifanikiwe, ili Afrika ifanikiwe, ili dunia ifanikiwe, lazima tuanze na ile kazi ya Petro. Petro aliambiwa kwamba lisha wana kondoo wangu, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Kwa hivyo Petro alipewa kulisha kwa 50 Pentekoste, neno lenye kuzaa matunda, lakini hakuweza. Akapewa baraka ya uchungaji kuchunga, na yule mchungaji mwema Bwana Kristo, lakini hakuweza, bahati mbaya. Kwa hivyo ili tufanikiwe lazima turudie pale kwa Petro. Kwa hiyo nataka nihakikishie dunia ile baraka ya Petro haipo, bali vilivyopo ni shetani mtupu. Ndio maana kila kwenye radio, kila kwenye magazeti, watu wote wako kwenye uponyaji, wako kwenye miujiza. Miujiza inapaswa irudi nyuma, neno litangulie, kisha miujiza ije. Watu wanapaswa wafunguliwe rohoni, mioyoni. Hivi vinavyoonekana ni vya muda mfupi, visivyoonekana ni vya umilele. Kwa hiyo Yesu Kristo anapenda hao watu waponye roho, waponye mioyo. Hakuzuia miujiza, bali roho zianze kuponywa kwanza. Kwa hiyo kinachofanyika Tanzania kwa Kristo, Afrika na duniani niyo biashara mbovu. Nami kama mwombaji kutoka hema la maombezi Ngomeni, na habarisha Wakristo watu wa dunia kwamba wamepotoka, wameasi, ni mbuzi, waache watubu haraka, waungame haraka. Ufalme, ufalme, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, miamini Injili. Yesu yu karibu. Yesu yu karibu. Kwa hiyo Yesu atakuja kunyakua kanisa. Harufu inapaswa ianze kwa Petro. Kwa hiyo wilaya Tanga sikiani, mkoa wa Tanga sikiani, Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ndio maana Mungu kwa neema yake akaweka baraka hii Yoshua mkubwa ambao amekwisha jia dunia nzima, na baraka hii imeanzia Tanzania. Tanzania, muhusika wa hili jambo ni mimi ninasema nawe sahihi sahihi. Kwa hiyo ukikubali ni baraka, ukikataa ni moto. Geuka, geuka, geuka Mtanzania, geuka Mkristo Afrika, geuka Mkristo wa dunia nzima, ili sasa Yesu aanze kuabudiwa. Kuabudiwa, sikiliza, kulikoni? Mungu akusukuma watu, Mungu wa mapepo kulia, Mungu wa vinimacho, Mungu wa miujiza. Huyo sio Mungu, huyo ni Mungu wa kuzimu, huyo ni Mungu wa kuzimu. Pokea hilo, pokea hilo, geuka. Nigonge sigonge? Kanisa iliwe kanisa, lazima milango ya kuzimu isishinde. Iko milango ya kuzimu mbalimbali. Kwa hiyo sasa nataka nihabarishe mlango mkubwa wa kuzimu. Mlango mkubwa wa kuzimu una namba 666, na mlango kubwa la kuzimu ni mtandao wa Freemason duniani. Kwa hivyo ili kanisa lazima liwe na uwezo na nguvu ya kubomoa na kusambaratisha mtandao wa Freemason duniani. Pokea hilo, pokea hilo. Amen. Kwa hivyo sasa, ili tuweze kubomoa mtandao wa Freemason duniani, lazima tuwe na tafsiri na uwezo wa kutamka namba 777. Kwa kuwa namba 777 ina maana anashiriki Baba, Yesu na Roho Mtakatifu.
Na ile namba ya Freemason ni shetani, Beelzebuli na mkuanga. Ili tukibomba hii hapo ndio kwenyepo hesabu iwepo, utenda kazi, kutenda na kuthibitisha, kisha kushukuru, kisha kushukuru. Kwa hiyo wale wanisikia katika television hii wajue kwamba ile madhabahu haipo Tanzania, haipo Afrika wala dunia. Tunapaswa tutubu, tuungame, tuanze kazi ya Petro. Kwa hiyo nawaasa wale wote wanaosema tunafufua, wale wote wanasukuma watu, wale wote wanaofanya misukule na vilimacho vyovyo vyovyote Tanga, Tanzania, Afrika, ambao ni Wakristo, hao waache hiyo biashara. Biashara imeoza, kile kikombe kinavunjika leo baada ya kusikia maneno haya. Nami nitaomba ili Mungu aishie aweze kutenda. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimeleta habari hizi za uamsho katika hii television kama ulivyoniandaa kwa miaka 14 kisha kunituma, na nimekuja kuhabarisha Wakristo wote wa Tanzania, Afrika na ulimwengu wote kwamba wamepotea, wako kwa magugu, wanamwabudu shetani, kwamba wamemtukana Yesu, kwa kuwa tusi la Yesu ni madhehebu na dini na ministry. Kama nilivyofafanua ni Roman, Lutheran, Anglican, Pentecoste na vingine vyovyote vyale. Na tusi la Mungu Baba ni madhabahu nyingi, na tusi la Roho Mtakatifu ni pako mbalimbali za kisanii, za vinimacho, kusukuma watu, mapepo kulia. Nami nadhani ibada hizo zote mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, katika viwanja vya Tanzania, Tangamano, kule Biafra, kule Arusha, katika redio, katika magazeti, kwamba mwanadamu yoyote iwe ya salama lazima atubu, aanze kwenda na Bwana. Kwa hiyo wale watangulizi ambao 2% ni wale tenda kazi ambao ni waongo na wazushi na wakondoo 98 ambao wamedanganywa, ni kwamba ni lazima wachunge wale na wale wachunge hao, wachungane wote at a time, at a time. To every action there is an equal and opposite reaction. Lazima wachunge nao wachunge, hapo ndio penye baraka. Nami siku ya leo ina uchungu kuona ule mkosi uliopo Tanga na Tanzania, lakini kulikoni, Mungu kwa neema yako, kwa uaminifu wako uliowaambia Israeli kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Yale matunda yapo sasa, ndio hapa tunahabarisha. Wafungue watu wako, wape akili, wape ufahamu, wafungue utashi wao, akili zao na roho zao, waende kwa baraka siku zote. Amen. Amen. Basi nitamsimamisha mwinjilisti wa kimataifa Musa bin Ismail bin Kongonda, ataomba kama muda unaruhusu, ataimba kidogo.
Wakikubali, wakikubali baraka, wakikubali, wakikubali baraka, wakikubali, wakikubali baraka, wakikubali, wakikubali baraka, wachungaji wote.
Mungu wetu na Baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya kipindi hiki tulichokipata na mafundisho haya yakafanyike baraka kwa mkoa wetu wa Tanga, yakafanyike baraka kwa Tanzania, yakafanyike baraka kwa Afrika na duniani kote, nasi tukaendelee kuimarika kiroho na kukua kiroho. Amen.
Amen. Yesu alishinda.